BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Uzoefu wangu katika kazi hii ya kutembeza wageni imenisaidia kumudu kuwatembeza na kunifahamu, maana watoto ndio watoto. Inahitajika elimu ya ziada ili watoto wakuelewe unachokusudia kuwaeleza na kukifahamu.
Ni tua ngumu kidogo kwa watoto tulioifanya, lakini kulingana na uzoefu tuliokuwa nao wamenifahamu vizuri na wamenielewa, kwa sababu si rahisi watoto kuwapeleka sehemu za kijamii. Kwa mfano kama kuwapeleka kijiji kile cha Kivoyoyo, wakakuelewa kwamba ukawaeleza kwamba hapa watu wamehamia, hapa ni kijiji kipya, watu waliingiliwa na maji. Mtoto mdogo wa nasari au mtoto wa darasa la tatu hawezi kujua, si rahisi kuweza kuelewa kwamba kuna mambo ya kijamii, mambo ya majanga, hawezi kuelewa. Lakini kwa sababu tunaelewa jinsi ya kuwafahamisha mpaka wakafahamu na wakakuelewa na wakafurahia na wakaunga mkono. Kwa hiyo nahisi tumepiga hatua kubwa kwa
Jambo hili lilofanywa na walimu na wazazi wa skuli ya Waladul Amin Islamic School iliyopo Bububu Kijichi, yatupaswa jamii yetu wa Kizanzibari iige mfano huu, kwani tutambue kuwatembeza watoto katika maeneo ya kijamii na vivutio vya utalii. Tunajenga taifa la kesho katika kuwa na utalii endelevu.
tembeza huko kijiji cha Kivoyoyo, vile vile kuwatembeza katika sehemu zile za Fungu Refu kule kuna kuanikwa madagaa pamoja na utengenezaji wa maboti. Kwa hiyo wamefurahia na wametuelewa. Ni wengi wao takriban walikuwa hata majahazi hawayajui, ukimuuliza jahazi ni nini halijui, lakini tumepeleka pale, tumewafahamisha hata makazi ya watu wale wanaokaa pale, wengi wao hawayajui, hawajawahi kuyaona, lakini tumewafahamisha na wameweza kuelewa na wamefurahia jinsi ya mazingira pale walivyoyakuta.
Na mie Makame Haji ni mtembeza watalii mashuhuri katika kampuni ya Zan Cardamom Cultural Tour and Safari. Amebuni programu hii ambayo lengo lake ni kujenga uelewa sahihi kwa jamii, hususan kwa wanafunzi katika kufanya ziara za utalii wa ndani katika vivutio vyetu vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Tumejaribu kuandaa program tofauti tofauti, lakini zitakuwa za kawaida, lakini nyingi zitakuwa ziko katika muundo wa culture ya Zanzibar na mainland kwa ujumla. Kitu chengine nataka kutoa wito kwa matu operator wenzangu, hawa watoto wa maskuli, hebu tuwasaidie, tujitolee, yani sio tujitolee, lakini tuandae na wao package zao maalum kwa ajili yao kama tulivyofanya sisi. Na sisi katika kujitangaza kwetu tulijitangaza kama tunaweza kufanya hicho kitu, na walimu wa skuli hii ya Al-Amin wakatuamini na wakatupa watoto wao kwa sababu walijua tutaweza. Walitumia fursa hii maalum wakielewa kama mimi mtembezaji wa watalii. Kwa hivyo wakaniletea wanafunzi wao, wakaniomba na mimi nikaandaa programu yao na imekuwa.
Kwetu sisi walimu, ziara hii kwa kweli ni zaidi ya darasani, maana watoto wamefurahi na sisi walimu tumeridhika kupita kiasi.
Watoto au wanafunzi hawawezi kusoma darasani peke yake, bali wanasoma kupitia mazingira. Ndio, kwa maana unaambua mazingira ni kila kitu ambacho kimemzunguka mwanadamu, ikiwemo kama bahari, miti na vinginevyo.
Mfano tulipotoka kule Fungu Refu Mkokotoni, nimepata kuona aina za mikoko, nimepata kusoma mazingira yalivyo, jinsi na watu vile wanavyoishi kule, kwamba kuna sehemu nyingine bado kuna nyumba zile za kale kama zile ambapo sehemu ambayo tunaishi hazipo zile nyumba. Hata hivyo wanafunzi wamepata kufarijika kuona zile sehemu.
Baadhi ya watoto nao wameonyesha kufurahia ziara hiyo na walichojifunza.
Nimefurahi kuogelea, kula na kijiji hichi.
Ehe. Ehe. Na kile kijiji kipya. Kwa hiyo
Nimefurahi katika vijiji vipya.
ehe.
Nimefurahi kuogelea.
Ehe.
Nimefurahi kula.
Ehe.
Nimefurahi kucheza.
Ehe.
Nimefurahi kujipumzisha.
Ehe.
Nimekwenda Kemadagaa.
Umeona nini kule?
Nimeona maboti na mashine na nyavu za kuanikia manini yale, miwani sijui ndo nini,
Na nini? Na nini? Manini? Tizama huku mwani.
mwani,
Ehe, na huku ulipokuja umefanya nini Nungwi huku?
nungi.
Nimefurahi kuziona zile nyumba.
Wito umetolewa kwa wazazi na walezi kuiamini Waladu Islamic, kuwapeleka watoto wao wakapata elimu bora na malezi yanayozingatia dini, mila, tamaduni na maadili ya Kizanzibari.
Mimi wito wangu ni kwamba wajue kwamba tumepata kujifunza mengi na wasiwakataze watoto kuja kujifunza, na tunawakaribisha wengine waje katika skuli yetu ya Waladul Amin Islamic School iliyopo Kijichi Zanzibar. Tumeanza kusajili kwa sababu tayari tupo katika mwisho wa mwaka na tunaanza kuchukua kuanzia baby KG1, KG2 hadi darasa la tatu standard 3. Na tupo na madrasa pia. Madrasa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja kuna wengine ambao wanabaki madrasa, kuna wengine ni pendekezo la mzazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, lakini ukiwa umemweka mtoto kuanzia asubuhi hadi jioni akapata elimu ya dini na dunia.
Hiyo mlete mtoto wako katika skuli yetu, kwa maana sisi tupo hapa skuli kwa ajili ya kuweka ubora wa wanafunzi na pia kuwakuzia vipaji vya taaluma ambavyo vitawasaidia katika maisha yao ya baadaye, na pia kuwaepushia vile vishawishi ambavyo vimo katika mitaani visije vikawaathiri katika matendo mabaya.
Kwa hiyo wito pia ninautoa kwa matour operator, kwa maskuli. Maskuli si vibaya wanavyofanya wakiwachukua wanafunzi wakatoka nao wenyewe na nini, lakini kuna vitu watawafundisha, lakini vingine haviwafai, hawaviwezi kuvifundisha kwa sababu hawana uelewa navo ama hawana ujuzi navo, tofauti na mimi ambaye ni mtu wa utalii. Kwa hivyo nitampeleka mtoto au mwanafunzi au hata mtu yoyote, mtu mzima, manake sio kwa wanafunzi tu tunafanya, hata watu wa maofisini na wengine wakija, sisi tunaweza kuandaa hizo package zao. Sasa mimi nitajua nini cha kukifanya kuendana na vile inavyotakiwa iwe, tofauti na mwalimu. Mwalimu atatoka tu, atakuja naye, atapika chakula, atakuja naye bichi, sawa, lakini chaguo sahihi ni kufanya chini ya mwamvuli wa tour operator.
Na mie amewaomba wadau wa utalii, jamii ya Kizanzibari kuitumia Zan Cardamom Tour and Safari katika kuwatembeza wanafunzi na jamii kwa ujumla. Wajenge utamaduni sasa, watumie watembeza watalii rasmi katika ziara zao mbalimbali za kimasomo na za kijamii. Ziara hiyo ya kutwa moja imekuwa kitofauti kabisa na ya kupendeza kwa kufanyika kitaalamu. Imehusisha eneo la Panga Tupu maarufu eneo la uvuvi na uanikaji wa madagaa, kijiji kipya cha kisasa cha Kivoyoyo kilichopo Nungwi ambacho ni makazi mapya ya wananchi waliohamishwa kutoka eneo la Mfenesini baada ya kupata athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kumalizia kijiji cha Nungwi kwa kujionea uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa kasa na viumbe vya baharini. Kwa maelezo zaidi wasiliana na anwani ifuatayo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.